Kama kaa kama da kama kawaida uko na MEEK J Television hapo. Sasa kusubscribe na kucomment chini ya video hii, utakuwa umetisha kinoma noma ile mbaya. Bwana, saizi bwana mtandaoni kumekuwa ni zungumzo sana baada ya Harmonize kuachia kionjo kipya cha ngoma yake tena nyingine into Night One Night, tena nyingine mapiano mpya bana, na Diamond Platnumz naye kuachia kionjo chake tena cha ngoma yake mpya leo jioni hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kumekuwa ni zungumzo sana katika ukurasa wake wa Instagram baada ya hao wawili kuona wanashindana, huyu akiachia kionjo na yeye anaachia kionjo, huyu akiachia kionjo na yeye anaachia kionjo. Hasa tuelewe, vionjo vimekuwa ni vingi sana, tunaona kiki vionjo vimekuwa vingi sana. Harmonize, Diamond wanaachia tu vionjo. Tumeona hata Baba Levo pia ameamua kwa naye anaachia vionjo vya mapiano. Hasa tunaona vionjo vimekuwa vingi kuliko vitendo. Hawatoi ngoma, zaidi yao ni kutoa tu vionjo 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 vionjo. Sasa hizi hapo ndo hatujui ngoma gani itakuwa ni shida. Tumeona Harmonize naye anaachia kionjo, nani anaachia kionjo, nani na huyu. Sasa hivi imekuwa kama vile ni battles, kama vile wanashindana sasa, nani achie, nani achie, nani achie ile ngoma. Simuona kama vile Diamond alivyoachia ngoma yake ile pale ya mapiano hiyo, na Harmonize akaamua kuachia ngoma yake ya mapiano ile aliyofanya remix. Tumeona hivyo. Kwa hiyo Harmonize inaonekana vile anamsubiria Diamond Platnumz kuachia ngoma naye afuate achie ngoma ile, ziaga zinashindana. Anatembelea nyota ya Diamond Platnumz, tunaona hivyo. Kwa mfano unaangalia hivi anavyoachia ngoma hivi yake, achia Diamond anaachia, maana yake anatembelea nyota ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo inawezekana ajiamini Harmonize. Tumeona ajiamini kabisa. Diamond akiachia kionjo naye anaachia kionjo. Kwa anataka kushindana na Diamond Platnumz. Hivyo imekuwa ni shida sana mtandaoni. Hivyo basi kuendelea kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe chini ya video hii na kucomment, tutakuwa umetisha kinoma noma ile mbaya.